Yo, once again, karibu tena ndani ya Mkali Talk Show. Niko hapa kwa sababu ya kukuchambulia au kuizungumzia Kombe la Dunia 2022 linaloendelea huko mjini Qatar. Ebane, tumepata kushuhudia robo fainali imekwenda kuisha baada ya matimu makubwa na ambayo kabisa hatukutegemea kuwa yanaweza yakadondoka kwenye mchujo wa robo fainali yalipata kudondoka. Timu kama Brazil, timu kama Portugal ni timu ambazo zilikuwa ni timu nzuri sana na zimewaumiza mashabiki na mafans kibao wa timu hizo. Aha, tumepata kwenda kuona Morocco kapita kwa njia za kutumia nguvu zake, si nguvu za kubebwa wala nguvu za kubahatisha, na kuishangaza dunia kwa mara ya kwanza timu ya Kiafrika kuelekea nusu fainali kwenye Kombe la Dunia. Au amazing. Ebane, sina mengi ya kuongea sana, si unajua wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense. Nusu fainali inakwenda kuanza leo ambako mtu mzima Argentina anamvaa Croatia. Croatia leo kazi anayo, kibarua kigumu sana. Hatujajua ni timu gani itakwenda kufanikiwa kwenda kuingia fainali ndani ya timu hizi mbili zitakazocheza leo. Kesho pia Morocco anamvaa Mfaransa. Hiyo game pia itakuwa ni game ngumu, huku wa Afrika na mawazo yao na fikra nyingi zikimfikiria sana Morocco kupenya kuelekea fainali ili kuiondoa aibu ya Waafrika kutokufika hata fainali kwa mara ya kwanza toka dunia hii ianze. Ebane, una nini cha kuzungumzia kuhusiana na game litakalogongwa kesho au mpira huu kwenye Kombe la Dunia huko Qatar? Una nini cha kuzungumzia? Dondosha komenti yako hapo, alafu tupe maoni yako, tuambie, je, unahisi Morocco atafanikisha kuifikisha ndoto ya Afrika kwanza kufika fainali? Alafu je, unahisi Morocco akifika fainali, je, kombe litadondoka Afrika? Au unahisi kwamba Mfaransa atakuwa tishio kwake, atampoteza kwa siku ya kesho? Sina mengi ya kusema. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. Unadondoka kwa comment section hapo, unazungumzia kila unachokifikiria kuhusiana na ligi au kuhusiana na kombe hili la dunia linaloendelea kwa Qatar. Sina mengi ya kusema. Tukutane next time. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. See you guys next time. Usisahau kusubscribe, like and comment. Twende kizazi zaidi kinyamwezi, au sio?
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.